Kitendawili cha kuwapigia debe wagombea huru kimesalia kizungumkuti, haswa kwa mgombea wa rais wa NASA Raila Odinga, siku moja tu baada ya kukariri kuwa NASA haitawaunga mkono wagombea hao.
Where we don't have candidates, we will support the candidates of our sister parties in NASA. Independents are independent, and they are independent and free to campaign for themselves.
Ni kauli ambayo tayari imepingwa na baadhi ya wagombea huru katika kaunti ya Homa Bay.
Wanga is coming and is assuring His Excellency Raila Amolo Odinga that all the Homa Bay people are going to vote him 100%.
If you want Raila Amolo Odinga to win this 2017, if we want to see Raila Amolo Odinga in State House, then this bitterness must stop.
Wachanganuzi wa kisiasa wakionya kuwa hatua ya NASA huenda ikaathiri kampeni ya urais.
You listen to William Ruto saying independent candidates tunawaenzi. And you see another interview where Honorable Raila is saying the uniform is orange. If you're not wearing an orange uniform, then you're not with us. Then you see that there's somebody who understands the dynamics. Jubilee have understood.
Some form of party support is usually critical when it comes to pushing your agenda in the august house or parliament for that matter.
Chama cha Jubilee kwa upande wake kimewapokea wagombea huru ili kupiga jeki kura za urais kutoka pande zote.
Because I don't foresee a situation in which an independent candidate will convince supporters that when you go to the ballot, only cast the ballot for me and then go home.
Hatua ya NASA ikidaiwa kushinikizwa na hofu kuwa huenda wakakosa wabunge wengi katika bunge la 12 iwapo hawatapigia debe wagombea wa vyama tanzu vya NASA. Hofu sasa ni iwapo viongozi wa vyama mbalimbali wataendeleza kampeni zao bila wagombea huru na iwapo wafuasi wa wagombea huru hao watajitokeza Agosti 8 kupiga kura. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.